Kutoka viwanja vya Kijitonyama leo kuna tamasha kubwa kwelikweli la mabingwa wa EPL Arsenal the Gunners. Mbele yako huyu ni mchambuzi wa soka mwamba kwelikweli.
Big Thinker. Poa, haina noma.
Tuchanganye tu maarifa, tunaweza tukakaa wote tukapiga mbili tatu, kama ambavyo unamwona Maarifa the Big Thinker yupo hapa akiwa na James Tupatupa. Kubwa zaidi hawa ni fans wa Arsenal. Leo hii tunazungumza mengi. Maarifa, uko vizuri?
Niko vizuri kaka.
Tupige wote tuchanganye na James. Au mnasemaje?
Mi naona angeendelea kaka, kwa sababu mimi nimemkuta kwenye interview ambayo yeye anafanya tayari. Mimi tu kutokea kwangu inatosha, kisha uendelee naye. Si ni fresh?
Basi sawa, inatosha, lakini neno moja tu kwamba kwa mashabiki wa Arsenal.
Arsenal bingwa UEFA Champions League.
Asante.
Haya bwana Maarifa anasema Arsenal bingwa UEFA Champions League.
Ngoma.
Mzee wangu subiri kidogo, nitakurudia. Uko vizuri kaka?
Niko poa kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, kwema, kwema, kwema.
Maana naona maandalizi sio haba.
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia. Yaani kaka, kama nyumbani labda mmepika mchele, mmekaa mnausikilizia ule mchele, ile sinia linavyokuja unajua kabisa kwamba leo tunashiba. Leo wanangu, leo tunashiba. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa leo tunashiba.
Na supu hii ina mpangilio gani kwamba ni mtu yoyote tu hapa akija au lazima awe Arsenal fan?
Hii supu yoyote ukija hapa kwenye viwanja vya Posta Dar es Salaam, Kijitonyama, unagonga supu kama hivi. Lakini pia hii unaona supu, lakini kuna mbuzi wengi sana kwa ajili ya kuchoma. Umeona majiko hayo? Hayo majiko ni kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo kutakuwa kuna mbuzi, supu ambayo tayari watu wanakunywa, kuna mbuzi wa kuchoma, kuna vitu vingi sana. Yaani huu ni mtoko, ni mtoko. Yes.
Kwa kifupi, ratiba yenu leo mmeipangaje kuanzia sasa hivi mpaka mnamaliza ile tamasha la leo?
Ndo tumeanza na supu. Ndo tumeanza na supu. Tayari watu wanakunywa supu. Baada ya supu hapa kuna mechi mpira wa miguu tunatwanga. Kuna timu 8 tunaanzia robo finali. Timu Raya, timu Timber, timu Saliba, timu Gabriel, timu Bukayo Saka, timu Declan Rice, timu Eze na timu
Ode mmemwacha.
Odegaard na timu Odegaard.
Yupo pia.
Yes, timu ziko 8 na timu Odegaard. Huyu Maarifa amekuja hapa, unajua ni kapteni wa timu Odegaard. Yaani timu Odegaard yeye ndo kapteni, timu Eze.
Timu
Timu Eze yeye ndo kapteni. Kwa hiyo amefika hapa muda sio mrefu kinachafuka. Kwa hiyo tunahamia kule kwenda kushangilia mpira. Baada ya hapo tutakuwa na vinywaji vinaendelea, tutakuwa na watu wanaendelea kuchangia damu. Unajua wana Arsenal ni wakarimu sana. Na tunahitaji bado damu kwa ajili ya ndugu zetu ambao aidha wanapata ajali za haraka, wanahitajika damu na vitu kama hivyo. Tunachangia damu, tunapima afya bure kabisa na vitu vinginevyo vingi kama. Kwa hiyo shughuli imeshaanza.
Pengine wewe utakuwa dimbani ama kwenye yale mambo yako ya kocha Tupatupa, utakuwepo wapi leo?
Bana leo bwana, sasa mimi unajua ndo mratibu mimi ndo mratibu wa baadhi ya masuala mengi sana. Kwa hiyo leo sitopata nafasi ya kuwa kocha. Mimi nitakuwa naangalia tu hatua gani inafuata baada ya robo finali, nusu finali, finali, nani ameshinda, tunafanyaje. Kwa hiyo leo kutakuwa na makocha wengine, vipaji vingine vitaonekana leo. Yeah.
Bwana, sawa, tukizungumzia tamasha hili lakini limeambatana na fainali leo ya UEFA baadaye dhidi ya PSG. Mzuka wa Tupatupo, mtatoboa kaka.
Sawa. Sawa. Kaka, mechi narudia kauli yangu. Sisi Arsenal, mechi dhidi ya West Ham na mechi dhidi ya Burnley zilikuwa ni mechi ngumu kuliko mechi dhidi ya PSG.
Kaka, kwamba PSG leo hatoki.
Mlango gani? Kwa sababu gani? Unajua hizi timu ambazo tunaziongelea ni timu ambazo zinakaba sana. Yaani West Ham, wewe umeona mwenyewe mechi ya mwisho ilivyokuwa. Umeona yani ile ligi ya England ni ligi ambayo iko na intensity kubwa sana. Yaani hujatuliza mpira mtu kashafika. Hujapiga pasi mtu kasha block, kashatandika reli. Umeelewa? Arsenal msimu huu kila mechi ilikuwa ni finali. Wewe ni umefuatilia ligi. Kila mechi anayocheza Arsenal ni finali. Kwa hiyo sisi manake tumejijenga kifinali. Alafu zuri zaidi, kama tungecheza mechi na Crystal Palace alafu ndo ilikuwa mechi ya kuamua ubingwa, ningekuwa na shaka. Lakini tumechukua ubingwa mechi moja kabla. Wachezaji wamewekandwa mabarafu, wamefanya recovery, wameendesha baiskeli, wamerelax, kaka, ingia kwenye page yangu au kwenye page ya UEFA, waangalie wale Arsenal wanapostiwa wanacheza tunatiendelea. Yaani unajua ubwabwa wa kushiba unaonekana kwenye sinia.
Kwamba leo kazi wanayo PSG.
Leo yani kuna neno moja, kuna maneno mawili ningeweza kuyatumia Katika ile leo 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 kazi ipo leo. Sasa lile neno lile usilitoe.
Ndio linabaki hapo.
Liweke lile.
Bwana, kuna umoja mwingine umeundwa kimya kimya wa PSG wanataka kuja hapa leo. Mmewaruhusu kuja kusherehekea na nyie kwenye finali pale?
Kaka, sisi tunajua wale ni vyawa. Lakini tumewaruhusu waje. Waje kwa sababu gani? Wasije wakatafuta sababu. Na sisi kaka tuna uhakika 100%. Kwa hiyo waje, lakini jioni. Unaona bwana, waje waangalie mechi, waangalie namna ambavyo tutawakanda, kwa sababu wale PSG, kuna shabiki wa PSG Tanzania.
Uliwahi kumuona?
Shabiki wa PSG, shabiki
Naona sasa hivi wanaposti.
Uliwahi kumuona?
wa kweli wa PSG Tanzania akiniambia ana miaka 7 naweza kuamini. Umeelewa? PSG imeanza kufanya mazuri miaka 5 iliyopita, wakati wameenda Messi, wakati wameenda Neymar, unaona bwana, na Mbappe, ndio PSG imeanza kuchangamka changamka. Lakini miaka 10 nyuma tu hakuna aliyekuwa anajua PSG. Tunajua hawa ambao wanasema ni sasa wewe jiulize, rais wao ni Ally Kamwe. Ally Kamwe si nyumbu?
Juzi tu anakwambia
Si nyumbu?
Au ameenda kwa muda tu kusupport.
Ndio anasema ni rais wa mpito. Sisi hatujui, hatutaki kujua kama kaenda kwa muda au kama atabaki huko huko.
anakwambia vyawa
Lakini msimu huu Arsenal tumepata maadui wengi na tumefurahi kupata maadui wengi. Unajua ukishinda hakuna mtu ambaye anakuzomea zomea, ni uongo. Waje hawa PSG, unaona bwana, ndani yao najua kuna Manchester, kuna Chelsea, unaona kuna Liverpool, watu wenye machungu wote, wale wenye machungu wote
Liverpool.
Wameungana.
wameungana, wapo pale. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kaka. Hii Arsenal tushai kupiga mpira dakika 88, kuna Odegaard, kuna Saka, kuna Declan Rice, kuna zinapigwa pasi afu jukwani watu wanaimba unatoa utoi, unatoa utoi, nauliza unatoa, wametoa wapinzani.
Bana
Ebelecheze umemsahau
Itakuwa
James, nadhani baadaye tutakutana vizuri,
Ebelecheze huyo.
haina noma.
tutazungumza mengi.
Haina noma, imeisha.
Shukrani sana.
Poa.